Nilisoma mara moja kwamba Rais Teddy Roosevelt mara nyingi alichukua wageni nje kwenye uwanja wa Ikulu baada ya giza ili kutazama nyota. Wakati mwingine aliwakaribisha hata walale kwenye majani na kutazama anga la usiku, na aliwakaribisha wageni wake kufanya vivyo hivyo. Baada ya muda kidogo, angeamka ajitafute na kusema, nadhani tumekuwa wadogo vya kutosha sasa, hebu turudi nyumbani kwa jioni. Unajua, alikuwa na jambo fulani. Tunapokuwa na imani katika rekodi ya kibiblia ya uumbaji na tunapotazama anga lililojaa nyota, Mungu anakuwa mkubwa sana na sisi tunakuwa wadogo sana. Tunajulikana na Mungu wetu muumba katika kitabu cha Mwanzo, ambacho ndicho maana ya neno mwanzo. Sura ya 1 inafunguliwa kwa kweli na mwanzo wa wakati ulioumbwa. Mtume Paulo alimwambia Timotheo katika 2 Timotheo saa 3:16 kwamba maandiko yote yanapumziwa na Mungu. Kwa kweli, Mungu alipumua, hivyo hii ni sauti ya Mungu. Na hapa katika mstari wa 3 wa Mwanzo sura ya 1 kuna maneno ya kwanza kabisa yaliyoandikwa katika historia ya wanadamu. Na Mungu alisema, iwe na mwangaza, na kulikuwa na mwangaza. Sasa mwangaza huu si matokeo ya jua au nyota kuumbwa. Zitakuja baadaye. Hii ni ufunuo wa utukufu wa Mungu unaoonekana katika mbingu na duniani wakati uumbaji unapoanza. Na kwa njia, mara nyingi tunakosa ukweli dhahiri kwamba Mungu pia anaunda msamiati hapa ambao bado tunautumia leo. Katika sura ya 1 tunasoma maneno ambayo Mungu aliumba. Katika mstari wa 5 Mungu aliita mwangaza kuwa siku na giza kuwa usiku. Aliita usiku. Katika mstari wa 10 Mungu aliita ardhi kavu kuwa nchi na maji yaliyokusanywa pamoja aliita baharini. Na unajua, hadi leo tunarejelea siku na usiku na nchi na baharini. Zaidi ya hayo, Mungu kwa kweli anaunda uwezo wa kuwasiliana kwa sentensi na sarufi. Mwanzo sura ya 1 inafuata sheria za sarufi zinazofanana ambazo zitaendelea katika Agano la Kale. Kwa kweli, bila miongozo hii, sheria hizi za sarufi, hatungeweza kuelewa kile Mungu anachofanya hapa katika Mwanzo sura ya 1. Na ni muda gani ilimchukua kufanya hivyo? Niruhusu nieleze ninachomaanisha. Kuna shairi la zamani labda ulilokumbuka ukiwa mtoto linasema, Jack na Jill walipanda kilima kutafuta ndoo ya maji. Jack alianguka na kuvunja taji lake na Jill alikuja akiteleza nyuma. Sasa shairi hilo linatuambia kwamba Jack na Jill walipanda kilima pamoja kutafuta maji, na mambo kadhaa yalitokea moja baada ya jingine. Jack anaanguka na kupata maumivu ya kichwa. Jill anakuja akiteleza chini baada yake. Shairi hili linaelezea matukio yanayotokea kwa mfululizo. Kwa maneno mengine, tukio moja linatokea baada ya jingine. Sasa tunaweza kusoma katika shairi hili kwamba Jack na Jill walichukua maelfu ya miaka kupanda kilima na kisha miaka milioni 3 baada ya Jack kuanguka, Jill aliteleza. Lakini kwa kusoma shairi hili kwa uso wake, usingeweza kufikiria hata mara moja kwamba ndicho kilichotokea. Hii ndiyo hasa inatufundisha sarufi ya Kiebrania katika Mwanzo sura ya 1. Matukio haya yalitokea moja baada ya jingine. Hivyo unasoma kifungu hapa: kisha Mungu alisema, na kisha Mungu alisema, na kisha Mungu alisema. Haya ni yale ambayo wanakaramu wa Kiebrania wanaita vifungu vya vav vinavyofuata. Vav ni Kiebrania kwa nai, na kisha hiki kilitokea baada ya hapo. Mungu anaelezea mfululizo wa matukio ambayo yalitokea moja baada ya jingine. Hakuna chochote hapa kinachopendekeza kwamba miaka milioni ilipita kati ya matukio haya. Lakini sasa, je, siku kila moja ya uumbaji katika Mwanzo sura ya 1 inaweza kuwa mfano wa kisanaa wa miaka milioni na si siku ya masaa 24 tu? Naam, huenda. Lakini si kama siku za uumbaji zimewasilishwa wazi hapa kama siku za masaa 24, na hiyo ndiyo hasa unayosoma. Andiko lililoongozwa na Mungu linaelezea kila siku kama kuwa na jioni na asubuhi. Kulikuwa na jioni na kulikuwa na asubuhi siku ya kwanza. Mistari ya 5 inatueleza, na kisha usemi huo unarudiwa. Kulikuwa na jioni na kulikuwa na asubuhi siku ya pili, mistari ya 8, na kisha hiyo inarudiwa hadi mistari ya 31. Kulikuwa na jioni na kulikuwa na asubuhi siku ya sita. Hii ni lugha ya kawaida kwa mzunguko halisi wa masaa 24.
Lakini Mungu anaifanya iwe wazi zaidi kwa kuongeza nambari kwa kila siku, akirejelea siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tano na kadhalika. Hapa kuna sheria ya kisarufi ili uelewe. Wakati wowote Biblia ya Kiebrania inapotumia neno siku na kuambatanisha na sifa ya nambari kama siku ya tano au siku ya 40, kila wakati inamaanisha siku halisi ya masaa 24. Sikiliza. Hakuna njia nyingine ambayo Mungu angeweza kutuambia kwa uwazi zaidi kwamba yote haya yalitokea katika siku sita halisi. Ni kana kwamba Mungu alijua kwamba siku moja tutakuwa na akili sana, tutaamini kwamba Mungu angehitaji mamilioni ya miaka kufanikisha hili. Lakini Mungu anatuambia badala yake kwamba aliumba kutoka kwa hakuna, tukio moja baada ya jingine, mbingu na dunia na viumbe vyote vilivyoumbwa. Sasa Mungu hakika alijua kwamba sura ya Mwanzo sura ya 1 ingekuwa moja ya sura zinazopingwa zaidi katika Biblia yote. Kwa kweli nimekuwa na watu wakiniambia kwa miaka, unamaanisha kweli unaamini kwamba Mungu aliumba kila kitu katika siku sita halisi? Hiyo itakuwa ya kushangaza. Muujiza sawa, hebu nikueleze kitu. Muujiza si sana kwamba alifanya hivyo katika siku sita. Muujiza ni kwamba alichukua siku sita kufanya hivyo. Angeweza kufanya yote kwa wakati mmoja. Sasa pengine umekuwa ukisema maisha yako yote kwamba dunia inapaswa kuwa na mamilioni ya miaka. Wanasayansi wanatuambia kwamba inachukua miaka milioni 300 kwa makaa ya mawe kuundwa, hivyo lazima tuwe na angalau miaka milioni 300 kama sayari na ulimwengu. Wajiolojia wanakadiria kwamba ilichukua takriban miaka milioni 6 kwa hiyo Grand Canyon kuchongwa na Mto Colorado. Vizuri, ikiwa unachukua kitabu cha Mwanzo kwa maana halisi ambacho mimi hufanya, basi ulimwengu na binadamu wana umri wa takriban miaka 6,000 tu. Sasa tutazungumza zaidi katika siku zijazo kuhusu jinsi mafuriko ya ulimwengu katika siku za Nuhu yalivyotoa dunia mwonekano wa umri, lakini kwa sasa hebu nikuhimize kwa mfano mmoja. Katika mwanzoni mwa miaka ya 1980, Mlima St. Helens ulilipuka mara mbili katika jimbo la Washington. Mamilioni ya miti yaliondolewa kwenye ardhi katika mlipuko huo wa volkano na yalimalizikia katika ziwa Spirit lililo karibu. Mti huo wa magogo kutoka kwa mamilioni ya miti na kila udongo na joto na maji vilichanganyika pamoja ghafla. Vizuri, unajua nini? Hatua za mwanzo za maendeleo ya makaa ya mawe ziligunduliwa si mamilioni ya miaka baada ya mlipuko huo, lakini ni miaka 5 baadaye tu, na lava, mwamba na mtiririko wa barafu uliofuatia mlipuko wa pili ambao ulitengeneza Grand Canyon ndogo haukuchukua mamilioni ya miaka, ilichukua miezi michache tu. Ikiwa unachagua kuamini neno la Mungu kulingana na Mwanzo sura ya 1, Mungu aliumba ulimwengu ulio na umri mara moja. Mwanga wa jua na nyota hizo ulifika duniani mara moja, na kwa ajabu, Mungu hakuumba viumbe vidogo, bali mwanaume na mwanamke waliokuwa kikamilifu waliitwa Adamu na Hawa siku ya sita. Na Mungu aliumba miti tayari inazaa matunda siku tatu mapema siku ya tatu. Hivyo Adamu na Hawa na wanyama wote wangeweza kuwa na kitu cha kula. Inasikika kama wakati mzuri kwangu. Mwanzo sura ya 1 inamfanya Mungu kuwa mkubwa sana. Na unajua, inakufanya wewe na mimi kuwa wadogo sana. Lakini hebu nikueleze, Mungu mkubwa muumba ndiye aina ya Mungu ambaye unaweza kupata nguvu, maana na matumaini kwa maisha yako. Na hiyo ndiyo sala yangu kwako leo. Vizuri, hadi tutakapochukua masomo yetu wakati ujao, na neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu iwe nanyi nyote. Amina.